Mtazamaji, natumai mzima popote pale ulipo na karibu katika majira ya EBN Wikendi. Mimi ni Belinda William, hii leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 22 mwezi ukiwa ni ule wa 9 mwaka ukiwa ni 2023. Kuna mengi tu yameweza kugonga vichwa vya habari, lakini ningempisha mwenzangu Marwa pale aseme jambo.
Na jina langu ni Emmanuel Marwa, karibu kwa habari ambazo tumekuandalia kwa sasa na tendeti.
Na mtazamaji, ningependa kwanza tuanze kupata viamsha hawa kabla tujazama ndani ya taarifa zetu kamili.
For us to end cattle rustling and livestock rustling, we are using the strategy first of preventing rustling.
Kindiki awaamuru maafisa wa usalama kuwaua wahalifu wanaotishia kuangamiza maafisa wa usalama nchini.
Na wauguzi wa Nyamira wametoa ilani ya siku 14 kabla ya kugoma rasmi.
Maandalizi ya vikao vya seneti mashinani yakamilika Turkana.
Polisi katika kaunti ya Murang'a wanasa pombe haramu. Na mtazamaji, tukiangazia taarifa kuu hii leo ni kuwa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ametoa amri ya kuwaua wahalifu wote wanaolenga maafisa wa usalama au kambi za maafisa wa usalama.
Akizungumza alipokuwa akizindua kambi ya maafisa wa GSU katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, Kindiki alisisitiza kuwa serikali itaweka kambi kadhaa za maafisa wa usalama huko Tiaty kama njia mojawapo, mtazamaji, ya kuweka usalama katika eneo hilo. Mbunge wa Tiaty William Kamket alikumbatia hatua hiyo ya kuanzishwa kwa kambi ya GSU na kuitaka serikali kutenga vitengo zaidi vya ulinzi ili kurejesha maeneo ambayo majambazi wamechukua kama makazi yao.
For us to end cattle rustling and livestock rustling, we are using the strategy first of preventing rustling. And that is why we gazetted some parts of this county as disturbed and dangerous areas, because we realized for us to prevent rustling, these areas must be out of bounds for members of the public because they were being used by criminals to hide there. I want to announce here today that those areas that we gazetted on 13th of February 2023 as disturbed and dangerous, including the Silale Gorges and Silale Crater and all the other places that we gazetted, they still remain gazetted as disturbed and dangerous until a time when we have sustainable peace in this area. Our strategy is to prevent rustling. And number two, in the unlikely event that cattle rustlers succeed, we must recover all the stolen livestock. And we have instructed members of National Government Administration who are working here together with our police officers to ensure that no livestock rustling takes place. And when it happens, we must be able to recover the livestock.
Na mtazamaji, tukisonga mbele huku Kenya ikiungana na mataifa mbalimbali mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya amani, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa imetoa wito kwa bunge kupitisha mswada wa utangamano wa kitaifa na kujenga amani.
Wakati huo huo, viongozi na washikadau wametaka ushirikiano kati ya maafisa wa usalama na wananchi katika kuimarisha amani na usalama katika kaunti zinazokabiliwa na ukosefu wa usalama. Wakimbizi nchini pia wamepongeza kuendelea kuwepo kwa amani na utulivu nchini Kenya, huku wakiungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya amani. Waliwataka Wakenya kuenzi utangamano uliopo na kujiepusha na mieleko ama mielekeo ya kuvuruga amani.
For us to end cattle rustling and livestock rustling, we are
Amani, it should be one of the things that Kenyans, you should value this. Muishikilie na msikubali anything kukuja katikati ya hiyo. So That's a takeaway. We should take on that. We should value the peace Kenyans are having, kwa sababu it's not only for you guys. Pia sisi tuko hapa. We are cherishing, we are benefiting from that. We are currently having Congolese, Sudanese, Rwandese, Ethiopian fleeing in Kenya. Now, feeling at least a sense of happiness. Kenyans are very good people.
Areas that are experiencing conflict and insecurity, what is required is collaboration and cooperation between the citizens and law enforcement agencies.
Zungumza pia na members of parliament kama Mheshimiwa Raso here, na alafu Senate wamesema wao wataunga mkono hiyo mswada. Hiyo ikifanyika basi tutafuata na nguvu zaidi.
For areas that are experiencing conflict and insecurity, what is required is collaboration and cooperation between the citizens and law enforcement agencies in sharing information. Security starts with you and me. So we appeal to communities to embrace dialogue.
Na muungano wa wauguzi nchini umeutetea uongozi wa hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta chini ya Ahmed Dagane baada ya matamshi ya mwanasheria mkuu Justin Muturi kuhusu hadhi ya mkurugenzi anayestahili kuiongoza hospitali hiyo.
Na mtazamaji, kulingana na hospitali hiyo wanasema kwamba baada ya Muturi kukariri kuwa mkurugenzi mkuu wa hospitali yenye hadhi hiyo anafaa awe daktari bali si muuguzi, Rais wa muungano huo Collins Otieno amesema uongozi uliopo upo imara na wauguzi wanazidi kutoa huduma, huku wakimtaja Dagane kama kiongozi shupavu. Wauguzi hao sasa wanamtaka Muturi kuomba msamaha kwa kudhalilisha wauguzi, wakisema kuwa wana majukumu ama wana jukumu kuu la kuwahudumia Wakenya.
The emerging occurrence at KUTRH aimed at sacking the CEO because he is a nurse and not a doctor is not only a loss and shame to the individual CEO, Mr. Dagane, but also to all nurses in Kenya and globally. It is a big shame to all non-doctors health workers. It portrays the inherent nature of how our leaders view nurses and midwives.
Anybody, any leader who will profile, demean and embarrass nurses, we will profile you and your families. And you know what we mean by profiling? We are not joking here. You cannot be a leader. We have elected you. We have entrusted you to protect our rights. Then you are the one saying, how can a hospital like this be managed by a nurse? What do you mean asking by a nurse? If the healthcare system in Kenya has collapsed, it has collapsed under whose hands?
Na mtazamaji, muungano wa wauguzi katika kaunti ya Nyamira wametishia kufanya mgomo iwapo serikali ya kaunti hiyo haitatatua matakwa yao ndani ya siku 14.
Wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara, marupurupu na kukatwa kwa ada ya masomo kwa wanachama waliogharimia masomo yao binafsi, viongozi wa muungano huo pia wameelezea masikitiko yao kufuatia kutopandishwa vyeo kwa wanachama wao, huku mishahara ya baadhi yao ikikosa kuidhinishwa hata baada ya kupandishwa vyeo.
These 2 weeks we have given the county, what we want the county government to do is to implement all the promotions which were given to our members. Yeah? Alafu wapandishe watu wote vyeo wenye hawajawahi kuwa promoted na wenye wamefikia wakati wao wa kupandishwa vyeo.
Kwa kaunti zote za hii Kenya, Nyamira haijawahi redesignate nurse hata mmoja. Mtu aliyeandikwa hapa Nyamira mwaka 2014, nurse mwingine akaandikwa kaunti kama Machakos kwa mfano, huyo nurse ako ile kiwango cha job group K ama L, lakini hapa Nyamira hao watu waliandikwa 2010 bado wako job group H.
Loan sisi ndio tunakatwa. So the governor must come up with a clear information. Atuambie kwa nini hatukubaliwi kuchukua loans. Tunaenda kwa bank, tunajaza form, ukileta kwa ofisi hakuna mtu ana sign. So our members for the last 7 months we are not.
Na kaunti ya Laikipia hupokea kiwango kidogo cha mvua, hali ambayo huchangia hufanya hali ya uzalishaji wa chakula kudorora katika kaunti hiyo. Na wakulima katika kaunti hiyo sasa wamehimizwa kutumia fursa ya mvua ya El Nino inayotarajiwa kunya kuanzia mwezi ujao kupanda mimea ambayo hukomaa kwa muda mfupi ili kuweza kuongeza uzalishaji wa chakula katika kaunti hiyo.
Na wakazi hao, mtazamaji, pia wameshauriwa kukumbatia mbolea ya ruzuku ili kuwasaidia katika azma yao ya kuzalisha chakula kwa wiki.
Wetu wa Kenya Climate Smart Agriculture Project tunahamasisha wakulima kwa sana waweze kufuga ama kukuza mimea ambayo inachukua muda mfupi, kwa sababu Laikipia ni sehemu moja ambayo haipati mvua kwa wingi. Lakini kwa wakati huu ambao tunatarajia, tunakusudia kuwa na mvua kubwa ile tunaita El Nino, tunawahimiza wakulima waweze kupanda mimea kama mahindi, ngano na pia wapande miti ya matunda kwa wingi. Wale ambao wako katika sehemu ya Laikipia Magharibi, tunawahimiza pia wanaweza panda kahawa tukishirikiana na wizara yetu ya kilimo tuweze kuwahamasisha jinsi ya kupanda huo mmea.
County Aggregation Industrial Park Project ambayo tuko nayo pale kubwa sana pale Rumuruti. It will go a long way to ensure all the produces ambazo tumepata huku mashinani tunaweza peleka kwa hiyo industrial park, alafu tupate value addition yake, na sisi wote tutakuwa tunasema tumeleta pesa mfukoni, because what we produce at the farmer level we'll be able to get the product and market it and we get the value for the money.
Kama wakati huu fertilizer imeenda chini, ile subsidized fertilizer ambayo wakulima wetu wanachukua kwa cereal boards inaenda 2,500, na fertilizer hiko na tuko tayari na ofisi zetu zimefunguliwa mahali inapeanwa kutoka Sunday to Sunday. Kwa hivyo hakuna weekend. Kwa hivyo nikusihi wakulima tu, ukiwa uko na ujumbe ya kwenda kuchukua fertilizer uweze kuenda. Hatuna Monday ama Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and even the weekend inakuanga.
Na mtazamaji, tukisonga mbele na habari zingine katika kaunti ya Turkana, maandalizi ya vikao vya seneti mashinani yatakayofanyika tarehe 25 hadi 29 mwezi Septemba yamekamilika katika kaunti hiyo. Hata hivyo, vikao vya seneti mashinani ya awamu ya tatu itafanyika katika bunge la kaunti ya Turkana kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa wiki ijayo. Seneta wa Turkana James Lomenen akichukua fursa hiyo kuwakaribisha maseneta wote kutoka kaunti mbalimbali.
Na Lomenen aidha amesema kwenye vikao hivyo atataka kamati ya bunge kuhusu usalama kuelezea kikamilifu wakazi wa Turkana ni kwa nini bado hali ya usalama ni tete kwenye mipaka za kaunti ya Turkana, Baringo na Pokot Magharibi. Hata hivyo, kamishna wa Turkana Jacob Ouma amewahakikishia maseneta wote usalama wa kutosha sasa, wakati na hata baada ya vikao vya seneti mashinani.
Sisi kama kamati ya kaunti ya usalama tunatoa hakikisho ya kwamba masuala ya usalama yamedhibitiwa kuanzia barabarani Kainuk huku kwote pitia Kakong, Lokichar hadi Lodwar, maeneo yote ambayo wageni wetu watajisitiri, maeneo ya kazi County Assembly, maeneo yale kamati mbalimbali zitazuru na shughuli zao zote ziko katika mipangilio ya doria zetu. Kwa hivyo tunahakikishia wananchi wote ya kwamba usalama uko sawa sawa na kila kitu kiko shwari.
First and foremost, I extend warm and heartfelt welcome to our fellow senators who will be joining us here in Turkana County soon. Your presence in our midst is an hour, and we are excited to host you in a place that is only known for its breathtaking landscapes, but also for the could not concentrate in learning activities. The committee will explain the exact what is the point of contention. Why are these killing experienced Daily, weekly, as a senator of this area of Turkana County, I really want this issue of killings to stop.
Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi, mtazamaji, ni kwa zaidi ya vijana 25,000 kutoka Watamu, kaunti ya Kilifi, wamenufaika kwa kupokea mafunzo ya kidijitali kutoka kwa mpango wa Ajira Digital. Vijana hao wanaoendelea kupokea mafunzo kutoka kwa mpango huo wameelezea furaha yao kufuatia mradi huo na kutoa shukrani zao kwa wahisani wa Ajira Digital.
Hata hivyo, lengo la mradi huo, mtazamaji, wa Ajira Dijitali ni kubuni nafasi za ajira kwa kufanikisha mafunzo kwa vijana ili kutimiza azma ya kuwanusuru vijana hao kutimiza azma yao ili kutoka kwa utumizi wa madawa ya kulevya na kujitosa katika makundi ya uhalifu.
Our program usually wants to focus with 70% women, but for like Watamu, it's challenging because of the cultural aspect, getting ladies to come and stick to the 2 days training and 2 weeks mentorship. So it's usually a challenge, but tunang'ang'ana. We are working with the chief, local administration, and the sheikhs and the religious institutions to ensure more women and girls can come and join this program.
Saying the world is changing to digital, and I think everybody should embrace it because unemployment ni shida kubwa ambayo inatu affect na people wasomi wanakuwa wengi, so fighting for these jobs ambazo tunazisomea sahii inakuwa ngumu. So I would advise people to embrace hizi kazi za online because online provide a space for everybody. Sahii I'm doing influencing. So nilifanya content writing na nikafanya transcription na nilikuwa natafuta kazi sana sana kwa Upwork, but the challenge with Upwork inahitaji uwe na kompyuta yako na pia uwe na internet yako. So nilipata job later ikawa cancel because hiyo time ya kuifanya ilikuwa ni ngumu, sina kompyuta mpaka na access office za ajira.
Nilipokuja hapa ndo nikaziona ya a lot of platforms, na ukiingia huko like per day unaweza make like $3, like only for a few minutes unapata $3, which is like 300. So kama ungebaki home, of course you won't get hizo pesa. So like it has really helped me, na like we have a lot of other youths from Watamu wamekuja, and it is spreading. We have to take the challenge as ladies. Yeah, because if we really wait for people, for the opportunities to come at our doors, they will never come. So we have to start in engaging in things concerning the youth.
Na mtazamaji, katika kaunti ya Murang'a, polisi katika kaunti hiyo walivamia nyumba mojawapo ya makazi na kunasa pombe gushi ya maharamu na vifaa vya utengenezaji vya thamani inayokadiriwa kuwa shilingi milioni 1.5. Msako huo ulifanywa na polisi wakiongozwa na kamanda wa polisi wa eneo hilo David Matthew. Amesema pombe hizo zimekuwa na mihuri za KEBS na KRA na kupakiwa kwa chupa.
Hata hivyo, kemikali za ethanol ambazo pia zilinaswa kwa nyumba hiyo huku
We have so many cartons here. Some of them are empty and others are full of those liquors that have been produced in a very haphazard way. I would like to bring this to the members of the public that this alcohol that is being produced by this illegal factory here is likely to affect their health, and at the end of the day, we are going to arrest the culprits and ensure that they are taken to court.
Na kanisa la PCEA, mtazamaji, katika kaunti ya Kajiado limepata pigo baada ya mahakama ya Kajiado kuamrisha kubomolewa kwa jengo la kanisa hilo. Na katika kesi ya mamlaka ya EPZ na kanisa hilo, Jaji Maxwell Gicheru amesema kuwa kanisa la PCEA halikupata ardhi hiyo ya ekari 2 kihalali na hivyo kuipa kanisa hilo siku 30 kuondoka katika kanisa hilo.
Na mtazamaji, uamuzi wa jaji huyo umemaliza mzozo wa ardhi uliokuwepo kwa miaka 9 baada ya kanisa hilo kukuwa na mzozo mkubwa wa ardhi Na kampuni hiyo ya EPZ.
Kanisa moja ni hii, kuna mengine matano, na hili ndilo letu kubwa, na tunajua tulifuata sheria wakati tulipata mahali hapa, lakini leo tumesikia lingine, lakini kwa sababu tunajua kuna sheria, tutafuata sheria kuona ya kwamba tunafuatilia ili mahali hapa paendelee na huduma yake.
Siku ya leo koti imeamua katika kesi ambayo tumekuwa na mvutano na EPZ, na kesi imeamuliwa ya kwamba EPZA ndio wenye hii mahala ambapo tumejenga kanisa letu ambalo ni la kisasa, ambapo tuko pia na shule ambayo iko na wanafunzi zaidi ya 1,000. Tuko na mijengo ya hiyo shule hapa, na sasa uamuzi wa koti ni kwamba EPZA ndio wanamiliki hapa tuko, na kwa hivyo sasa tuko tu hapo sasa tujue what next.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, eneo bunge la Kabete lililoko katika kaunti ya Kiambu ambalo lina wadi 5 na wakazi zaidi ya 140,000 linakumbwa na ukosefu wa huduma za mahakama na za ardhi miaka 10. Hata hivyo, mahakama za ardhi ambazo hazijakuwepo kwa muda baada ya tume ya uchaguzi wa mipaka nchini IEBC kugawanya eneo bunge la Kikuyu na kuunda eneo bunge la Kabete.
Na mtazamaji, hali hiyo imepelekea wakazi wa eneo hilo kulalamika kutokana na gharama inayotokana na safari za mara kwa mara za kutafuta huduma hizo katika eneo bunge la Kabete na kutaka kuharakishwa kwa mpango wa ujenzi wa mahakama pamoja na afisi za ardhi.
Hapa Kabete pahali inaitwa Kibiko, kumekuwa na changamoto kubwa in terms ya kupata huduma za courts na hata mambo kuhusu RADS, mambo ya mashamba kumekuwa na shida sana, sababu wakati wote tukitaka hizo services tunaenda mpaka Kikuyu courts, tukitaka mambo ya shamba tunaenda mpaka Kiambu, na inatugharimu pesa mingi sana kutembea hizo so many kilometers away.
Tumefurahi sana sababu tumepata tutajengewa koti hapa karibu Kabete, ndio tukue tunafunga safari kidogo. Tulikuwa na safari kubwa sana, na hiyo safari tumetumia pesa mingi sana, pesa kama tungeweza kununua shamba ingine. Sasa ndiye tunakubaliana hapa, tunasema tuletewe koti hapa karibu.
Tumekuwa na mahitaji nyingi ambayo tunataka kuhudumiwa kotini. Saa ingine unapewa oda ya kwenda kotini, lakini huwa unachelewa. Saa ingine unakuta prosecutor anakugoja, anaanza kulalamika kwamba umekuja umechelewa. Kwa hivyo ni safari mrefu kutoka hapa kwenda mpaka Kikuyu. Tunaweza shukuru sana kama tunaweza pata koti iwe hapa.
Na mtazamaji, hali ya taharuki ilitanda kijiji cha Ngachiru huko Mutwati, kaunti ndogo ya Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, baada ya mfugaji mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na wengine wawili wakijeruhiwa vibaya baada ya wezi wa mifugo kuvamia kijiji hicho.
Na naibu kamishna wa kaunti ya Igembe Kaskazini Sylvester Manguru ameonya hatua kali kuchukuliwa dhidi ya wezi wa mifugo mkoani humo ambao umekithiri na kuwahakikishia wakazi wa eneo hilo usalama wa kutosha.
Kaiba ng'ombe na mbuzi ambayo idadi yake hatujajua, na walikuwa na silaha kali, wameua mtu mmoja wetu na wakaumiza wengine wawili. Mtu mmoja kijana anaitwa Turanira amepigwa risasi na akauawa. Wengine wamepigwa risasi wawili, mmoja mkono na ingine mgongo. Maafisa wetu tukaalert, wameenda kuvamiana na wao wakawapatana na wakapigana, so hatujapata ripoti wamerecover ama wamefanikiwa kuchukua ng'ombe ngapi na mbuzi ngapi ile imerudishwa.
Na mahali wanachukua ng'ombe ni karibu na primary school. Kutoka saa hizi hata ile watoto wanaondoka kuenda shule saa 12 hapa taenda tena kwa sababu ya hii watu walikimbiza ng'ombe alafu wengine wakaachwa. Kutoka saa hizi tupewe usalama kutosha, kwa sababu hii watu bado yaenda wako tu watasiku ingine na siku mingi wanaonekana kila siku, wanaonekana kila siku, wanaonekana mpaka saa hizi.
Na mtazamaji, Rais William Ruto ametoa wito wa kubadili mipango ya kushughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kulingana na Rais Ruto, Mataifa yamefeli sana kuungana katika vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya anga inayochangia ugumu wa utekelezaji wa mipango itakayosaidia wananchi wa mataifa maskini.
Na akizungumza wakati wa kongamano la Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, Ruto amesema kuwa mataifa mengi yamefeli kutimiza makubaliano ya masuala ya amani, usalama na kuzuia athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Moments like now place the nature and purpose of multilateralism under sharp scrutiny for history's honest examination and judgment. If any confirmation was ever needed that the United Nations Security Council is dysfunctional, undemocratic, non-inclusive, unrepresentative, and therefore incapable of delivering meaningful progress in our world as presently constituted, the rampant impunity of its actors on global scene settles that matter. Multilateralism has been failed by abuse of trust, negligence, and impunity. It is time for multilateralism to reflect the voice of the farmers, represent the hopes of villagers, champion the aspirations of pastoralists, defend the rights of fisherfolk, express the dreams of traders, respect the wishes of workers, and indeed protect the welfare of all peoples of the world.
Na mtazamaji, tukitazama katika ulimwengu wa michezo ni kuwa chama cha kitaifa cha mpira wa kikapu chenye makao yake makuu mjini New York, NBA, kinatazamiwa kuanzisha ofisi jijini Nairobi mnamo Novemba mwaka huu. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, ambaye alifichua kuwa Kenya ilikuwa imetia saini makubaliano na chama cha mpira wa vikapu. Rais William Ruto alikuwepo wakati wa kutiwa saini kwa mkataba huo huko New York.
Hata hivyo, mtazamaji, makubaliano hayo yanatarajiwa kufikia kilele cha ukuzaji wa vipaji katika shule na jamii nchini chini ya mpango wa Talanta Hela, ikiwa ni pamoja na mafunzo ya walimu kama makocha walioidhinishwa na mpira wa vikapu na skauti. Msemaji huyo wa Ikulu aliongeza kuwa ushirikiano huo pia utasababisha uboreshaji wa miundombinu ya ndani ya mpira wa vikapu ambayo itajumuisha ujenzi wa viwanja vya mpira wa vikapu katika shule na jamii kote nchini. Na mtazamaji, na habari za humu nchini za michezo ni kwamba Harambee Starlets leo usiku itachuana na wenyeji wao Indomitable Lioness wa Cameroon mjini Douala katika safari ya kutafuta tiketi ya kufuzu kucheza kombe la Afrika kwa kina dada.
Na iwapo Harambee Stars wataibuka washindi wa jumla wa mchujo wa mkondo miwili, basi watamenyana na Gabon au Botswana katika raundi ya pili itakayoandaliwa kati ya mwezi wa Novemba tarehe 27 na mwezi wa Disemba tarehe 5 mwaka huu.
Na mtazamaji, tunatazamia Starlets, Harambee Starlets kumenyana na Indomitable. Tuone kama jinsi hali itakavyokuwa. Mtazamaji, wengi wametarajia kuangazia ushindani mkali dhidi ya Harambee Starlets na Indomitable huko Cameroon, ambapo tunatarajia pia kupanda kwenye kiwango kikubwa sana angalau tukafikia Gabon na Botswana.
Na mtazamaji, kocha wa Harambee Starlets alisema kuwa ana imani kuwa wataibuka washindi katika mchuano huo wa usiku wa leo. Nami nimekuwa wako Belinda William, shukran sana kwa kuungana nasi. Usisahau kuungana naye Sami Adika hapo mwendo wa saa 3 katika taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo. Hadi wakati mwingine mtazamaji, mimi nakutakia usiku mwanana.
Jina langu ni Emmanuel Marwa, kuwa na usiku mwema.